Hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili kuanza kupata notification zetu. Sasa leo ni Jumanne na asubuhi na mapema kabisa mimi nakuletea mchongo hapa kutoka nchini Tanzania unaotokea kwa mtu ambaye anafahamika kama mzee wa vikao. Bwana, kimeumana. Sasa toka jana na mpaka leo naona hali sio shwari kwa mtu ambaye anafahamika kama Aristote au watu wengi wanamuita Chawa, Chawa wa Irene Uwoya. Na vitu vingi ambavyo tumeviona kutokea mwaka jana, miaka iliyopita, tumeona machawa wengi wakiwa wanasupport watu ambao pengine wanawalipa au pengine wao wanawakubali na ndio maana wanawasupport wao kama wao. Sasa kwa hili au kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa mzee Aristote, basi mzee wa vikao kimemtokea puani. Na mimi nilikiona hiki kwa sababu toka mwaka jana alikuwa mzee Aristote au mzee wa vikao alikuwa akiongelea baadhi ya mastaa na alikuwa akiwaponda, na kama tuliona interview baadhi alikuwa akienda hadi kwenye sherehe za watu na alikuwa akiongea vitu ambavyo sio vizuri. Sasa hii imempelekea mpaka kufikia kwa mtu au kwa dada yetu superstar WEMA SEPETU, na of course inaonekana imewagusa watu wengi kwa sababu nimesoma baadhi ya comments nimepitia baadhi ya page za mastaa tofauti tofauti, na mimi hapa nitakuelezea na utaziona vile au mapokezi ambayo watu yametoka ndani ya moyo kiukweli, na imeuma sana kwa kile ambacho amekifanya Aristote kwa siku ya jana. Sasa mimi acha nikusomea hapa. Baada ya Aristote au baada ya moja interview ambayo alifanya Aristote, alimponda WEMA, na kiukweli hata ungekuwa ni wewe ingekuuma, kwa sababu pengine alikuwa anamsifia mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi au mtu ambaye ni chawa wake au ni bosi wake Irene Uwoya, na hiko ndo kilichompelekea paka kumponda WEMA SEPETU huenda, lakini hicho ndo kilichomfanya leo hii kuharibu kila kitu ambacho Aristote kimemharibia CV. Sasa issue ni kwamba Aristote alikuwa kwenye moja ya interview na akaulizwa swali kuhusu baadhi ya mastaa, na yeye direct alienda kumponda WEMA kwamba WEMA amiliki magari, WEMA hana gari toka mwaka jana. WEMA ni mtu ambaye anapanda Uber, anapanda Bolt. Sasa star kama star hawezi kupanda Bolt, wakati mwenzake Irene Uwoya anatumia Range na vitu kama hivyo. Sasa hiyo imewagusa watu wengi, pamoja na yeye WEMA SEPETU aliposti kupitia Instagram yake, na kiukweli ukisoma ya maneno utagundua kwamba WEMA SEPETU imemuuma sana. Na hapa aliposti akisema kwamba wacha nikuweke kabisa kwenye peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa uishi kunitaja, kurequest nako ni K. Sasa hapa sijui alimaanisha nini kirefu, ni K vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwaga kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari, mbona maisha ni fresh tu. Mkitembelea nyinyi marenji inatosha, Aristote sio mbaya, ila ifike muda mnipumzishe basi, maana I'm not in a competition na mtu yoyote in my life. Niko na deal na WEMA wangu, sijawahi kushindana na mtu always. Sasa hapa utagundua kwamba WEMA SEPETU ni kiasi gani ambavyo ameumia, na nimeona baadhi ya comments na hata Mange Kimambi yeye amemwambia WEMA SEPETU tulia, watu wache. Sasa hiki ndo ambacho kinaendelea mtandaoni na baadhi ya mastaa imewagusa kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia hapa Jokate alisema ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote, na msamaha pekee yake hautoshi. Watu wanaijua. Watu wanajiua kwa kuwa building online, this has to stop.
I believe you will do the necessary. Wema Sepetu hapa akataja na watu wengine na nini hivyo hivyo. Sasa haikuishia hapo tu, baadhi ya mastaa wengine pia waliposti kama Official Shilole alisema jina Wema Ibrahim Sepetu litamkwe kwa heshima, heshima kubwa kama wanayostahili mabinti wote wa Kitanzania. Hakuna mtu anayetakiwa kukejeliwa au kushambuliwa mtandaoni. Heshima kubwa ya utu wa kweli na heshima kwa huyu ni Wema. Tanzania sweetheart atabaki kuwa sweetheart wetu milele. Sasa huyu ni Shilole na pia haikuishia hapo, Juma Lokole pia naye aliposti kwenye Instagram yake akisema kwamba kaka yangu samahani kama nitakuwa nimekukosea, ila kukumbushana muhimu na kuomba umuombe msamaha Wema Sepetu please. Watu wengi wamekuchukia kwa kitendo ulichokifanya jana. Ilikuwa si lazima sana kumuongelea Wema Sepetu. We ungeendelea tu kumsifia maadamu Irene Uwoya. Mbona watu wanapenda unachofanya? Kwa ulichofanya jana umewauzi wanawake wengi sana, na hii ni mbaya kwa biashara yako. Nimepitia comment si nzuri sana kwa upande wako, na nyie mnao mtusi na kusema Irene Uwoya kamtuma Aristote, hapana. Na imani hata Uwoya pia hajapenda kwa alichokisema Aristote. Mwacheni dada wa watu jamani. Sasa hapa unagundua kwamba hadi Juma Lokole pia imemgusa na watu wengi pia. Ikuishia hapo, Hamisa Mobetto pia naye alipost kwenye Instagram yake account na akasema kwamba unaboa sana na unakera, ufike mahali ufanye maisha yako kama unavyowapenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima na hivyo hiyo na hiyo hiyo. Na kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Najifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Sasa huyu inaonekana Hamisa Mobetto ametoa povu na inawezekana alikuwa anamchukia sana. Sasa hii imepelekea mpaka Aristote kufuta akaunti yake ya Instagram kama unavyoona hapa, user not found Aristote, na akaunti yake ilikuwa ina zaidi ya followers milioni 1. Sasa hii inaonekana watu wengi wamemshambulia mpaka nikaona Ruby pia naye amepost kwenye Insta story yake akaandika, tunaomba wanawake kabla hatujachamba hiyo Aristo akaguliwe kwanza jinsia, ili kama ni mwenzetu tuanze kushandalize hapa Wema Sepetu. Sasa wewe nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Fanya kucomment, kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata notification na kile ambacho kinaendelea mtandaoni, kwa sababu hapa inaonekana ni bado moto unaendelea. Sasa sijui msamaha wake ambao ameomba Aristote utakubaliwa kwa Wema Sepetu, I don't know, lakini aliomba msamaha na watu wengi walimponda kwa kile ambacho amekifanya, japo ameomba msamaha, lakini kiukweli Wema Sepetu inaonekana watu wengi wanampenda na wamemwandama sana Aristote. Sasa cha kufanya ni wewe kubinya alama kengele hapo ili nikuletea habari zote zitakazokuwa zikiendelea mtandaoni.